Ale, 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 haleluya, ale, haleluya. Tazama, tazama, yuko pamoja nasi leo, maetaesha. Ale, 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 haleluya, ale, haleluya, amina. Amen, amen. Mbinguni hatutaona uchungu, hatutaona tabu, hatutaona mateso, itakuwa ni raha. Mungu.
Ciel, nous verrons.
Je suis incroyablement sauvé par la Jésus est à moi. La croix où Jésus. Gloire à mon Dieu, gloire à son nom, par le sang qui a appliqué à mon cœur. Gloire à son nom, gloire, gloire.
Yes.
Pourquoi nous sommes dans la joie?
Jinsi tumekuja wanyonge na upole, tutoke hapa tumefurahi, tumebarikiwa.
Si nous venons attristés, et nous venons ici dans la joie et heureux.
Mungu Ndio tunafika wakati wa shukrani.
Et nous allons arriver au temps de action de grâce.
Hapa kuna shukrani.
Haleluya. Tunasimama hapa na sisi kumshukuru Mungu kama vile bajene. Tunamshukuru Mungu kwanza kuona tena tumeonana. Tulikuwa kanaongelea tu kusimu mu groupe ya kuomba bajene ba musteti mbalimbali, me tulikuwa tujuani. Me tunamshukuru Mungu alipenda tena tukaonana. Ya, tunamshukuru Mungu, tuna furaha kubwa tena zaidi. Tunataka kumwimbia Mungu. Mwenye atakuwa anajua nyimbo atatusaidia, wako makofi watusaidie, tumwimbie Mungu.
Bariki sana. Ndiyo, bila kuchelewa, karibu tutapatia dada.
Shalom tena. Nilipenda kumshukuru Mungu kwa makuu na maajabu anaendelea kunitendea maisha yangu. Kuna watu wengi walitamani kutembea na Yesu, lakini akawaambia sina kwenda kubeba.
Ndiyo.
Ndege wa anga wanachicha, lakini mimi mwana wa Adamu sina hata nafasi.
Amen.
Anaacha yule akifika mbele anamwambia twende, anaambia mwingine twende.
Amen.
Yaani ni kwa neema tu.
Amen.
Ninayo sababu kubwa ya kumshukuru Mungu maishani mwangu.
Amen.
Nitamshukuru Mungu katika nyimbo ambayo tulikuwa tukiimba kule kwetu nyumbani, ambaye najua nyimbo karibu tumsifu Bwana.
Amen.
Unajua watu wengine wanatuona hatufai, lakini Kristo Bwana wa majeshi anasema uko bibi harusi yangu,
Amen.
uko sehemu yangu.
Amen. Amen. Amen.
Karibu tumwimbie Bwana.
Ndiyo.
Nyimbo inasema Bwana u sehemu yangu.
Mm.
Oh Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe. Oh Bwana, Bwana u sehemu yangu, rafiki
Bariki. Ndio ndugu Bili.
Ni neema kabisa. Naona kila watu wote leo wanakuwa wapya, sura mpya, furaha mdomoni, kila mmoja ni furaha sana.
Ndio. Amen. Amen.
Mungu asifiwe kwa siku ya leo.
Amen.
Kama vile pastor alisema, shetani alijaribu siku ya leo kabisa, alisimama na nguvu zote, lakini ushindi ni wetu.
Ndio. Amen.
Asifiwe sana.
Amen. Amen.
Niko na nyimbo napendaka sana, wakati naikumbuka naimba, ikwe kirohoni, ikwe mahali pote niko nasikia inanijengaka.
Ndio.
Nishaiimba tena ndairudilia, tusichokake juu iko na mafundisho kubwa.
Amen. Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni nyimbo inasema juu ya maisha ya Mkristo na hitaji ya Mkristo.
Amen.
Nilihitaji kama vile Enoki, nitembee na Bwana mpaka ninyakuliwe. Nilihitaji kama vile Enoki, nitembee na Bwana mpaka ninyakuliwe. Ndiyo maana niliamini ujumbe wako Bwana, Muumba wangu, dhambi zangu zote nilizitubu kwa jina lako Yesu. Nilibatizwa na damu yako ndiyo ilininunua. Kumbuka basi Bwana ahadi zako, maisha yangu tena haina maana bila wewe Yesu ndani mwangu. Nilihitaji kama vile Abeli niishi kwa damu. Sorry. Nilihitaji kama vile Danieli niishi kwa tabu, bali nilinde imani. Nilihitaji kama vile Danieli niishi kwa tabu, bali nilinde imani. Ndiyo maana niliamini ujumbe wako wangu, Muumba wangu, dhambi zangu zote nilizitubu na jina lako Yesu. Nilibatizwa na damu yako ndiyo ilininunua. Kumbuka basi Bwana haki yako, maisha yangu yote haina maana bila wewe Yesu ndani mwangu. Nilihitaji kama vile Elisha nifuate Eliya mpaka nivuke Yordani. Nilihitaji kama vile Elisha nifuate Eliya mpaka nivuke Yordani. Ndiyo maana niliamini ujumbe wako Mungu, Muumba wangu, dhambi zangu zote nilizitubu kwa jina lako Yesu. Nilibatizwa na damu yako ndiyo ilininunua. Kumbuka basi Bwana ahadi Nakumbuka Yesu Bwana, ahadi zako maisha yangu pia, haina imani bila wewe Yesu ndani mwangu. Haleluya! Mungu awabariki.
Asante sana, Bwana akubariki.
Amena. Haleluya.
Je vous salue tous dans le nom du Seigneur Jésus.
Amina.
Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Est-ce que ce micro est bon?
Can you use this? Yeah, use this is easier.
Ah, vous pouvez m'entendre maintenant?
Je, mnaweza kunisikia?
Ça va maintenant?
Mnaweza kunisikia?
C'est bien?
Ni mzuri.
Je vous salue tous dans le nom du Seigneur Jésus-Christ
Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
et je vous souhaite une bonne Pâque, une bonne fête de Pâques,
Ninawatakia fete nzuri ya Pasaka,
Amena.
le jour de la résurrection de notre Seigneur Jésus.
siku ya kuweza kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Ça fait presque 30 ans que je n'ai pas prêché en français.
Inakuwa kama miaka 30 sihubiri katika lugha Kifaransa.
Donc, vous allez vraiment me supporter.
Yaani mtaweza kunivumilia.
Si je commence à mélanger les langues,
Wakati mtasikia niko ninachanga malugha,
Amen.
j'espère seulement que vous allez comprendre
natumai kwamba mtaweza kuelewa
ce que le Seigneur a pour nous.
kila ambacho Mungu ako nacho kwa ajili yetu.
Nous sommes une grande famille.
Sisi tuko familia kubwa.
Amina.
J'ai vu qu'on vient de presque partout.
Naona kama ni watu walikuja kila sehemu yoyote,
Ils sont venus de plusieurs endroits.
na walikuja katika mahali tofauti,
Donc, nous sommes une petite famille.
na sisi tuko familia kidogo.
Chacun connaît quelqu'un qui connaît quelqu'un.
Mmoja anajua mwingine, mwingine anajua mwingine.
Et comme vous l'avez entendu,
Kama jinsi mlivyosikia,
j'ai mes frères et sœurs de mon église à Pittsburgh avec moi.
kuna wandugu ama na wadada ambao tuko pamoja katika kusanyiko huko Pittsburgh, tuko pamoja nao hapa.
Sœur Asifiwe, là, Safi Iragi,
Dada asifiwe. Na huyu dada, binti yake Iragi,
Sœur Atia,
na dada Zabibu Atia,
Frère Caleb.
na ndugu Caleb.
Qui d'autre j'ai oublié?
Kuna mwingine ninasahau.
Ok. En tout cas, tu vois, nous sommes une grande famille.
Kabisa tuko familia kubwa. Na
Maintenant, oui, je connais aussi Angélique.
ninamjua pia na dada Angelique.
La sœur Angélique derrière là,
Yule dada ambaye yuko kule nyuma, anampenda sana Bwana na pia na bwana yake.
elle aime beaucoup le Seigneur. Et son mari, il a dit que son nom c'est Chance.
Alisema ya kwamba jina lake ni Chance, Bahati.
Ils m'ont reçu même chez eux.
Waliweza kunipokea wakati mmoja kwao na wakaweza kunilisha vizuri sana na tukakuwa na wakati mzuri pamoja.
Ils m'ont bien nourri. On a eu de bons moments ensemble.
Na ni furaha
C'est un privilège de me tenir devant vous
kuweza kusimama mbele zenu
et de
na
vous parler de la parole
kwa kuweza kuwaongelea ama kuwahubiria neno la Mungu,
et d'être un témoin
ili niweze kuwa shahidi
Le ministère de mon frère
Kwa ajili ya huduma ya ndugu yangu Nathanael.
Nathanael. Amen.
Amen.
Je suis en train de chercher mes notes ici.
Na niko natafutisha mambo yangu hapa kwenye nimeweza kuweka vitu vyangu.
Aujourd'hui, c'est la résurrection de notre Seigneur Jésus.
Amina.
Leo ni ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Cela montre que
Hiyo inaonyesha kwamba
si il a eu la victoire,
kama kulikuwa ukombozi,
il a vaincu la mort.
aliweza kushinda kifo,
Nous aussi, nous allons vaincre.
na sisi tutaweza kushinda
Parce qu'il est notre frère aîné.
kwa sababu yeye ni ndugu yetu aliyezaliwa kwanza.
Il était capable
Aliweza
d'avoir la victoire sur le péché.
kuweza kuwa na ushindi kwa ajili ya dhambi.
Cela veut dire que nous aussi, nous pouvons avoir la victoire sur le péché.
Inamaanisha sisi nasi tunaweza kuwa na ushindi kwa ajili ya dhambi. Amen.
Vous savez que le prophète nous montre
Mnajua kwamba ndugu Branham profeti aliweza kutuambia, alituonyesha
que Jésus est allé à la croix
Yesu aliweza kwenda msalabani kama vile mtu mwanadamu
comme un homme sans le Saint-Esprit.
bila Roho Mtakatifu,
Parce que le Saint-Esprit, c'était Dieu en lui,
kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa ni Mungu ndani mwake
mais Dieu l'a quitté
na Mungu akamwacha katika ile shamba la Getsemani,
dans le jardin de Gethsemane. Parce qu'il a accepté ton péché,
kwa sababu alikubali dhambi zako, dhambi zangu,
mon péché, et il est devenu péché,
Amina.
na akaweza kukua dhambi
afin que toi, tu puisses devenir saint.
ili wewe uweze kuwa mtakatifu,
Mais en acceptant le péché,
Hallelujah.
ili na kukubali dhambi,
il s'est séparé de Dieu.
akaweza kujitenga na Mungu,
Parce que Dieu ne peut pas demeurer avec le péché.
kwa sababu Mungu hawezi kuishi pamoja na dhambi.
Le Père qui était en lui
Baba ambaye alikuwa ndani mwake
ne pouvait pas demeurer en lui.
hangeweza kudumu pamoja naye,
Parce que Dieu ne demeure pas dans le péché.
kwa sababu Mungu hawezi kudumu katika dhambi.
Amina.
Vous voyez comment c'est profond?
Mnaona jinsi yalivyo kilindi,
Amina.
C'est pourquoi il ne voulait pas.
na ndio maana hakupenda.
Père, si tu peux faire passer cette coupe,
Baba, Baba, kama unaweza kuniepushia kikombe hiki,
que je ne puisse pas la prendre, je ne puisse pas la boire,
nisiweze kukikunywa, nisiweze kukichukua,
mais que ta volonté soit
Hallelujah.
na mapenzi yako
faite.
Hallelujah.
yafanyike. Amen.
Finalement, il a accepté.
Mwishowe akaweza kukubali,
Amen.
Et il a pris la coupe de péché.
akaweza kushika ile kikombe cha dhambi,
Et Dieu s'est séparé de lui.
na Mungu akaweza kumjitenga naye.
Et c'est pourquoi à la croix, il disait,
Na ndio maana pale msalabani alisema, Baba, Baba, mbona umeniacha?
Père, Père, pourquoi tu m'as abandonné?
Amen.
Mais le prophète nous dit,
Nabii anasema, anatuambia
il est allé à la croix
aliweza kwenda msalabani kama mwanadamu na roho aliweza kumwacha.
comme un homme, parce que l'esprit l'avait quitté. Mais il n'a pas commis de péché.
Hakuweza kutenda dhambi.
Amina. Amina.
Pourquoi?
Kwa nini?
Parce qu'il était la parole.
Ni kwa sababu alikuwa ni neno.
C'est pourquoi avec la parole,
Na ndio maana pamoja na neno
vous pouvez marcher dans ce monde
unaweza kuishi katika dunia
sans vivre dans le péché.
bila kuishi katika dhambi, ndani ya dhambi,
À cause de la parole.
kwa ajili ya neno la Mungu.
Pas par ta propre force,
Amen.
Haiko kwa ajili ya nguvu zako,
mais la parole en toi.
bali neno ndani mwako.
Amen. C'est vrai. Amen.
Amen.
Alors, que cette parole
Na ili neno
ait la première place.
ndio kitu cha kwanza.
Frère Branham dit,
Ndugu Branham
Amen.
il dit dans le message, les dons et les appels sont sans repentir.
anasema katika karama hazina majuto,
Il dit, Jésus a dit,
Yesu alisema ninaweza kama unaamini.
je le peux si tu crois. Pour croire Dieu,
Kwa nini Mungu
pour croire Dieu,
ili uweze kumwamini Mungu?
la plupart des gens ont besoin de quelque chose.
Watu wengi wana haja ya kupata kitu fulani.
Quelque chose de visible.
Kitu fulani kenye kuonekana.
Quelque chose qu'ils voient
Kitu ambacho kinachoonekana kenye kinachomwakilisha Mungu.
et qui représente Dieu. Je crois que l'une des choses les plus difficiles que Dieu a jamais eu à faire,
Kitu ambacho Mungu aliweza kupata kama kipingamizi,
c'est d'amener un mortel à croire un autre mortel.
Hallelujah.
kuweza kuleta mtu mwenye kukufa kuweza kuamini mtu ambaye mwenye kukufa.
Amena. Amina.
Je répète,
Ninarudilia.
Amina.
la chose la plus difficile,
Kitu kilicho kigumu,
une des choses les plus difficiles,
kitu kikubwa kigumu kuweza kuleta mtu mwenye kukufa kuweza kuamini
c'est d'amener un mortel à croire un autre mortel.
Amena.
yule ambaye naye anakufa.
C'est difficile.
Nous ne voulons pas nous croire les uns les autres.
Hatuwezi kuaminiana sisi kwa mmoja kwa mwingine.
Pourtant,
Kwa hiyo
nous sommes les agents de Dieu.
ila tuko watu wa Mungu.
Nous savons cela.
Tunajua hivyo.
Amena.
Ce matin,
Asubuhi ya leo
nous allons croire à un homme.
tutaweza kuamini mtu
Ou croire un homme.
ama kuamini mtu,
Croire à ce qu'il dit.
kuweza kuamini kila ambacho anachosema.
Non, croire à ce qu'il dit.
Kuamini
Ce qu'il dit.
kila ambacho anachosema.
Et si ce qu'il dit
Kila ambacho anachosema kinakuja kwa neno la Mungu, munapasha kuamini hilo.
vient de la parole de Dieu, vous devez croire cela.
Amen.
Le salut vient
Wokovu inakuja kwa kuweza kuamini yule mtu anayosema.
en croyant ce qu'un homme a dit. Notre salut vient en croyant à ce que le prophète Branham dit.
Wokovu wetu, imani yetu inakuja kwa kila ambacho nabii aliweza kusema.
Et ce matin, nous allons reconnaître
Amen. Na asubuhi ya leo tutaweza kutambua
le travail que Dieu fait dans l'homme.
kazi ambayo Mungu anafanya katika mtu.
Amen.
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 C'est ce que nous allons faire.
Njoo kenye tutaweza kufanya.
Nous allons parler un peu
Tutaweza kuzungumuza kidogo
sur la parole.
kwa ajili ya neno.
Nous allons dédier
Tutaweza kubariki ama kuweka wakfu hii sehemu, hii fasi ambayo muna,
cette place, cet endroit ici, afin que ça soit un endroit où les gens viennent pour adorer le Seigneur.
ili iweze kuwa sehemu ambayo watu watakuwa wanakuja kuabudu Mungu.
Amen. Gloire à Dieu.
Demandez à ce que Dieu ait la prééminence
Kuweza kuomba Mungu aweze kuwa wa kwanza mahali hapa,
à cet endroit.
Amen.
Et après, nous allons ordonner
na baadaye tutaweza kubariki, kuweka wakfu
à notre frère Nathanael
ndugu yetu Nathanael
Amen.
Marambili
mara mbili,
Amen.
qu'il soit vraiment le pasteur
aweze kukuwa mchungaji,
avec la bénédiction de Dieu.
aweze kuwa na baraka za Mungu.
Il ne veut pas aller seul.
Gloire à Dieu.
Hataenda ye mwenyewe,
Il ne veut pas aller seul.
Amen.
hataweza kwenda ye mwenyewe,
Il ne désire pas aller seul.
hapendelei kwenda ye mwenyewe,
Il veut aller avec Dieu.
anapendelea kwenda pamoja na Mungu. Amen.
Nous allons lire que Frère Branham dit, lorsque Dieu envoie un homme,
Tutaweza kusoma vyenye ndugu Branham anasema, wakati Mungu anapotumana mtu anaenda pamoja naye.
il va avec lui.
Amen.
C'est ce que nous allons faire.
Njo vitu ambavyo tutafanya.
Nous allons prier afin que Dieu puisse aller avec notre frère
Tutaweza kuomba ili Mungu aende pamoja na ndugu yetu
Nathanael en tant que pasteur,
Nathanael kama mchungaji,
Amen.
parce que Dieu l'a envoyé.
kwa sababu Mungu aliweza kumtumana.
Et quand Dieu t'envoie, il va avec toi.
Wakati Mungu anapokutumana anaenda pamoja na wewe.
Alors, tout le royaume de Dieu,
Na hiyo kila ufalme wa Mungu, kila ufalme wa Mungu iko nyuma yako.
tout le royaume de Dieu est derrière toi. Ce n'est pas toi, c'est Dieu en toi.
Haiko wewe, ni Mungu ndani mwako. Amen.
Amen.
C'est très puissant.
Ni kitu kikubwa sana chenye utukufu.
Et c'est ce que vous avez vu dans la vie du prophète.
Na njo maisha ya ndugu Branham ambayo mliweza kuona.
Il est allé en Allemagne
Aliweza kwenda huko German, Alemanye,
et les démons l'ont attaqué.
na mapepo zikaweza kumshambulia.
Vous penserez que
Unaweza kufikiri
les sorciers sont seulement en Afrique.
mnaweza kudhani kama wachawi wako tu Afrika.
Aha. Aha.
Mais frère Branham n'a pas parlé des attaques qu'il a eues vraiment en Afrique.
Ndugu Branham hakuweza kuongelea kwa maataki ambayo imeweza kumtokea kule Afrika,
Il a eu des attaques en Allemagne.
lakini aliweza kupata mashambulio makali huko Ujerumani.
Amina.
Il y avait peut-être 15 ou 30 personnes, je ne sais plus,
Amina.
Kulikuwa kama watu 15 ama 30, 20
en train d'invoquer le diable
ambao walikuwa wanaleta mapepo mashetani
pendant que le prophète était en train de prêcher.
wakati nabii alikuwa anahubiri,
Ils ont amené même le vent.
na wakaweza kuleta mpepeo,
Ils ont dit, nous allons voir.
wakaweza kusema tutaona.
Et le prophète a simplement prié.
Na baadaye nabii akaweza kuomba, akaweza kuambia mtafsiri usiweze kutafsiri.
Il a dit à l'interprète, n'interprète pas. Il a prié, simple prière.
Aliweza kuomba maombi rahisi sana,
Il a vu le chef de ce groupe-là
akaweza kuona chifu wa ile grupe
en train d'adorer des démons.
ambaye alikuwa anaabudu mapepo.
Et il a simplement parlé.
Aliweza kusema tu,
Je suis ici sur ce sol
niko hapa katika hii udongo ya Ujerumani kwa sababu malaika aliweza kuniambia,
d'Allemagne parce qu'un ange m'a parlé. Alors il a parlé contre le vent,
aliweza kusema kwa ajili ya ile mpepeo,
contre ces esprits,
Amina.
kwa ajili ya zile mapepo, zile roho,
et le soleil est venu et tout est parti.
yani kila kitu kiliondoka na jua ikaweza kuangaza,
Et les guérisons ont pris place.
Amen.
na wenye kuponywa wakaweza kuponywa. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Et c'est pourquoi nous voulons que notre frère puisse aller avec lui.
Na ndio maana tunapendelea ndugu yetu aweze kwenda pamoja naye,
Alors il y aura la victoire.
na ataweza kukuwa na ushindi.
Et la parole qui va prêcher,
Na neno ambalo ataweza kuhubiri,
Amina.
c'est cette parole-là qui a la force de changer les gens, de transformer les gens.
hilo neno ambalo lina nguvu kubadilisha watu, kuweza kubadilisha watu.
Nous pouvons faire des efforts
Tunaweza kufanya nguvu zetu kuweza kuwa wazuri, tuweze kuwa wenye wasiokuwa na dhambi, hiyo ni vizuri.
d'être bons, d'être sans péché. Tout ça c'est bien. Mais si nous recevons la parole
Lakini wakati tunapopokea neno na heshima
avec respect, avec la crainte,
Amina.
na kuogopa, na hilo neno
et cette parole-là va avoir la puissance de nous changer, de nous transformer, de nous donner une nouvelle nature.
litaweza kuwa na nguvu ya kuweza kutubadilisha na kuweza kutugeuza na kuweza kutupatia asili nzuri. Amen.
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 Maintenant, nous allons tenir debout
Kwa hiyo tutasimama
parce que nous ne pouvons pas commencer
kwa sababu hatuwezi kuanza bila kusoma
sans lire la parole de Dieu.
neno la Mungu.
Nous allons lire dans le premier roi, roi 1,
Tutasoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza,
au premier roi,
Wafalme wa Kwanza,
chapitre 18,
sura 18,
premier roi,
Wafalme wa Kwanza,
chapitre 18,
sura 18,
et nous allons commencer au verset 31.
na tutaanza kusura ya mstari wa 31.
Je répète, premier roi,
Ninarudilia Wafalme wa Kwanza 18,
18, verset 31.
sura 31.
Amina.
Vous avez trouvé l'endroit?
Je, mmeshapata hiyo sehemu?
Amen. Amina.
Alors, on parle d'Élie.
Hapa panazungumziwa kwa ajili ya Eliya.
Élie prit 12 pierres d'après le nombre de tribus des fils de Jacob, auxquels l'Éternel avait dit, Israël sera ton nom.
Continue.
Ok. Il bâtit avec ses pierres un autel au nom de l'Éternel. Il fit autour de l'autel un fossé de la capacité de 2 mesures de semences. Il arrange le bois, coupa le taureau par morceaux et le plaça sur le bois. Puis il dit, remplissez d'eau 4 cruches et versez-les sur l'holocauste et sur le bois.
Amen.
Il dit, fais-le une seconde fois, et il le fit une seconde fois.
Amen.
Il dit, faites-le une troisième fois, et il le fit une troisième fois. L'eau coula autour de l'autel et l'on remplit aussi d'eau le fossé au moment de la présentation de l'offrande.
Amen.
Élie, le prophète, s'avança et dit, Éternel Dieu, Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac et d'Israël, que l'on sache aujourd'hui que tu es Dieu en Israël, que je suis ton serviteur
Amen.
Amen.
et que j'ai fait toutes ces choses par ta parole.
Amen.
Amen.
Réponds, Éternel, réponds-moi, afin que ce peuple reconnaisse que c'est toi, l'Éternel, qui est Dieu et que c'est toi qui ramène leur cœur.
Amen. Mm.
Amen.
Et le feu de l'Éternel tomba, et il consuma l'holocauste, le bois, les pierres et la terre, et il absorba l'eau qui était dans le fossé.
Amen.
Amen.
Quand tout le peuple vit cela, ils tombèrent sur leur visage et dirent, c'est l'Éternel qui est Dieu, c'est l'Éternel qui est Dieu.
Amen.
Que Dieu bénisse sa parole au nom de Jésus-Christ.
Amen.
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 Mungu abariki neno lake katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Amen.
Prions encore.
Tuombe tena.
Seigneur notre Dieu, nous faisons beaucoup de choses, mais nous ne pouvons pas trop prier.
Amen. Mm.
Nous invitons encore une fois ta présence, que tu puisses nous utiliser comme un simple instrument pour l'édification de tes enfants.
Amen. Amen. Amen.
Nous te le demandons au nom de Jésus-Christ. Amen.
Amen.
Vous pouvez vous asseoir.
Munaweza kukaa.
Amen. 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 You put your hand on him, brother. You come here. Hallelujah. Hallelujah. C'est vraiment, it's a privilege for me
Na ni kabisa privilege kwangu,
to come. I was talking to another minister, an American brother. I said, I'm going to Syracuse for ordination.
na nilikuwa naongea,
And he was like, whoa, this is wonderful.
nilikuwa naambia mwingine ndugu kama vile nenda Syracuse, na akasema oh, mzuri sana,
Because it's not the person, it's God.
Amen.
It's the work of God.
Amen.
ni kazi ya Mungu.
Amen.
Amen.
Let bow our head.
Acha tugunje bakichwa, tuinamishe vichwa na tuombe.
Let's pray. Precious Heavenly Father, we are here as witness. Witness of a gift that we have seen in our brother. His nature, a good nature. His spirit, a good spirit.
Amen.
His love for your word, a great love, Father. We have seen it, Father. We have witnessed. We are witness. We are eyewitness.
Hey.
Heavenly Father, we, my brother and I, we are laying hands on Brother Jonathan, on Brother Nathanael Marambili.
Amen. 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 Amen.
Amina.
Laying hand on Brother Nathanael Marambili, ordaining him as a
Amen. Amen.
Yeah.
minister of the gospel to take charge of the word and preach the word in season and out of season, knowing that the world is in a darkness.
Amen. Amen. Mm. Amen. Amen. Mm.
We are living in a dying world among dying people.
Mm. Amen.
Let him bring the light, the fire of
Hallelujah.
Mm.
God in this city, Father.
Amen. Amen. Amen.
We dedicate him to you. We're giving him our right hand of association, our right hand of fellowship, Father, as he goes Go with him in his ministry.
Hey. Amen. Mm. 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 Hey. Amen.
Bless his ministry, Father.
Amen.
Let the word that he will preach have the power to change people, to transform people, to make them new creatures.
Amen. Amen.
Let the sick be healed when he prays for him, for them, Father. Let your presence be in this place, in his house, in his ministry. God bless his wife, because when you call a man, you call also his wife. We pray that you bless our sister Mapenzi and you bless their ministry, Father.
Amen. Amen. Amen.
We dedicate him to you. We consecrate to you.
Amen. Amen.
We ordain him as a minister of the gospel.
Amen.
In Jesus Christ's name we pray. Amen.
Haleluya.
Brother Nathanael is just like me.
Ndugu Nathanael
I like to do things the right way by God's grace.
iko kama tuna mimi, anataka vitu kabisa umoja kwa umoja,
And we just ordain him.
na tumeisha muweka wakfu.
Brother Branham says,
Ndugu mtumishi Branham anasema
we are not a denomination. We are not a denomination,
hatuko mazaabu,
but we are an organization known by the government of Indiana.
lakini tuko yenye inajulikana na gouvernement.
The government knows Branham Tabernacle, knows what we do.
Amina.
Gouvernement inajua Tabernacle la Voix
Amina.
This is a start.
de Dieu,
This is a start too. This is a certificate.
na hii
This certificate of ordination was made by our church,
karatasi ya ordination ilifanyika kwa kanisa letu
Pittsburgh Believers Tabernacle.
Pittsburgh Believers Tabernacle,
We are recognized by the government to be a church, and we made this certification of ordination,
na tunajulikana na government, na tulifanya hii karatasi ya ordination,
and it says this certifies
na inasema hii inaonesha
that Nathanael Muterekwa Marambili has met all the scriptural qualifications to be recognized as a minister of the gospel.
kama Nathanael tunajua mara mbili amefanya yote ya kujulisha kama kujulikana kama pastere wa
Just allow him, he can perform wedding, because they will ask him, are you an ordained minister? Some states will ask him, can you perform a marriage? Are you an ordained minister? Who ordained you? And the country love to have a document.
Na ile inaonesha
He can show them the document. We can stand up. I don't know how you want to finish the service. Now that we have prayed for you, we give you the hand of association. Maybe you can talk to your church. God bless you.
hatujue tutamaliza lini, lakini tumeshamaliza kazi yote na hivi tunaweza kukuachia madhabahu.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Ni heri kuona ndugu njiani pa kwenda.
Mbona mchezo, mbona mfurahi?
Sois béni. Vous avez aidé pendant ces temps.
Rudi mkiweza kuwasaidia kwa ajili ya neno la Mungu.
Je vous ai aidé dans la parole de Dieu.
Ni mzuri kuweza kukumbuka kila ambacho watumishi wa Mungu waliweza kuwafanyia.
C'est bon de se souvenir de ce que les serviteurs de Dieu vous ont fait.
Tusifike sehemu tuweze kubadilika kwa sababu ya vitu ambavyo tumeweza kupata.
Il ne faut pas changer à cause des choses que vous rencontrez.
Mtu ambaye aliweza kukulisha neno la Mungu anazidia baba yako.
Et c'est lui qui t'a nourri la parole, c'est plus que ton père.
Kwa sababu baba yako anaweza kukupatia heritage, anaweza kukupatia urithi wa mwili, lakini mwisho wako unaenda jehanamu.
Parce que ton père peut te donner la richesse charnelle.
Lakini mtumishi wa Mungu anakusaidia kukupatia neno la Mungu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
Mais le serviteur de Dieu te donne la parole pour t'amener au ciel.
Sipendi ama siwaombi ninyi muweze kuniheshimu mimi kwa sababu nimesema hivyo, lakini ni neno la Mungu.
Et je ne veux pas que vous puissiez me respecter. Mais c'est la parole de Dieu.
Ndio. Na tunaweza kulala hapa.
Et on peut dormir ici.
Kwa hiyo Wafaransa wanasema le ventre creux n'a pas d'oreille.
Na Wafaransa wanasema tumbo yenye haina kitu haina masikio.
Tunamaliza. Kuna wengine ambao walikuja nyuma.
Kuna wengine, il y a les gens qui sont venus en retard.
Dada pale,
Il y a la sœur.
simama tukukaribishe.
Lève-toi, on va t'applaudir.
Simameni na ninyi pia. Mungu awabariki sana. Ni dada yetu Aline, mke wa ndugu yetu Mbindula.
Que le Seigneur vous bénisse. Et c'est la femme de notre
Hiyo ni familia yake ya ndugu yetu pale.
Et ça, c'est la famille de notre frère Mbinda.
Mungu awabariki sana kwa jinsi mlikuja kutuunga mkono kwa kazi ya leo.
Que le Seigneur vous soyez les bienvenus.
Ndio, tusimame tuombe Mungu.
On va se lever pour prier.
Tunaweza kulala hapa.
On peut dormir ici.
Lakini tumalize ibada yetu, tuchangie chakula kidogo, na baadaye wenye kusafiri waweze kusafiri, na Mungu atubariki sana.
On va terminer notre communion. Et les gens qui vont voyager peuvent voyager. Que le Seigneur vous bénisse.
Ndugu Bili, unaweza kutuombea Mungu?
Et le frère Billy va prier.
Karibu kutuombea Mungu na kuweza.